Salimu watu kidogo.
Kwa familia ya Mheshimiwa Kalembe Ndile na watu wa Kibwezi wote, nimewaletea rambirambi zangu kama Mheshimiwa Junet Mohamed. Jambo moja mimi nakumbuka naye Mheshimiwa Kalembe, wakati 2013 election ya 2013, kuna watu walisimama na chama yake ya Tip Tip huko Migori na wakapata kura kidogo, lakini hawakushinda. Akapata nomination ya MCA moja katika Migori County Assembly. Nikampigia simu nikamwambia nikuletee mtu. Akasema hapana, niko na mtu, acha tu. Akalete mama moja huko Migori, akakuwa nominated MCA, mama Mukamba, sijui alitoka hapa Machakos, lakini bahati mzuri baadaye akaolewa huko. Sasa mama anaishi huko kwa constituency yangu. Sasa hiyo ni sawa tu. Sasa mama anakaa huko, mimi namjua sana, ni semeji yangu sasa. Sasa jambo la mwisho ni ya kusema sisi kama wabunge tuko katika nchi yetu iko katika harakati ya mabadiliko ya katiba. Na hii mambo ya katiba ni mambo ambaye inataka kuboresha maisha ya wananchi. Ni mambo ambaye itafanya rasilimali ya nchi itoke huko Nairobi kuja hapa Kibwezi. Lakini kuna wengine hapa wanatangatanga kila pahali ambaye wanapinga hiyo mambo. Wanataka pesa ibaki tu huko Nairobi ili wakule kila wakati. Sasa sisi tumeenda kotini, tunangoja mahakama imalizane na sisi, bado tutaendelea na mambo ya BBI. Ya mwisho huyu kuna nimesikia jana kama Chief Justice ya zamani amesema lazima wabunge wa impeach president. Lakini mimi nataka uliza, kuna barua aliandikia president akasema bunge is unconstitutional, inafaa ifunjwe. Sasa kitu bandia kama sisi ndio tena tu impeach president. Yeye mwenyewe amesema sisi ni bandia. Maraga alisema sisi ni the parliament as it is constituted today it's unconstitutional. Inafaa president dissolve parliament saa yote. Na the same Maraga anasema to impeach president. Sasa mimi sijui uzee ikiingia saa nyingine unasahau ile kitu uliandika zamani ama sijui. Kwa hiyo machache, asante. Tutarudi hapa tena. Asanteni sana.
Ay, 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 ay. Yaani Junet amesema yeye ni bandia. So.